Haleluya. Sante mfalme wa wafalme. Sante Mungu wetu. Oh. Ah. Oh. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Haleluya. Sante mfalme. Sante Mwokozi kwa kuwa wewe ni mwema. Sante mfalme wetu. Sante Jehova. Haleluya. Sante Mungu wetu. Sante mfalme wetu. Jina lako ni kubwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali tena kusimama mbele zenu kulisema neno lake. Haleluya. Naamini mimi ni chombo tu ambacho kiko hapa mbele yenu, lakini Bwana atatuhudumia siku ya leo. Haleluya. Basi leo ni siku yetu ya zoni ya magharibi namba 2. Haleluya. Zoni ya magharibi namba 2 safi. Haleluya. Basi tutaenda kuyaona maandiko au kusema maneno ya Mungu. Na ujumbe wetu wa leo ni kusimamia mpango wa Mungu ili utimie kwako. Haleluya. Wale wanaoandika ujumbe wetu ni kusimamia mpango wa Mungu ili utimie kwako. Haleluya. Tutasoma katika kitabu kile cha Mwanzo 22 mstari ule wa 15 hadi ule wa 18. Nilikuwa namba katibu wetu wa kanisa tusomee, Edwin Ngong, soma mstari huu. Haleluya. Aliyepata asome.
Malaika wa Bwana akamwita Abraham mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Basi Ibrahim akamrudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahim akakaa huko Beersheba. Ikawa baada ya mambo hayo, Ibrahim akaambiwa ya kwamba, tazama, Milka naye amemzalia Nahori ndugu yako wana.
Naona tosha hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Ibrahimu alipomzaa Isaka mtoto wake wa pekee, Bwana akamjaribu Ibrahimu na kumwambia amtoe mwanawe wa pekee Isaka sadaka. Haleluya. Ibrahimu alisikiliza na Alisikiliza mpango ule wa Mungu, akaenda mpaka katika madhabahu ile, na wakati wako njiani pamoja na mwanae Isaka, Isaka akamwambia, iko wapi sadaka ya kuteketezwa? Basi Ibrahimu akamwambia, Bwana atajipatia. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa yeye alitii mpango wa Mungu. Alitii mpango wa Mungu hata akaelekea kule, yani hata hakuaga, hata hakumwambia mkewe kwamba ninaenda kufanya tukio hili ambalo Mungu ameniambia. Maana yake ni kwamba Ibrahimu aliutunza ule mpango ambao Mungu alimwambia, akaona kwamba nikisema kwa mke wangu au kwa mtu mwingine kwamba ninaenda kumtoa Isaka ambaye ni mtoto wangu wa pekee, lazima kutakuwa na upinzani. Haleluya. Ibrahimu akasimama na neno lile ambalo Mungu amemwambia kwamba akamtoe mwanawe, ambacho sio kitu chepesi. Haleluya. Kumtoa mtoto wako wa pekee ambaye ni huyo huyo tu, na ni kitu ambacho sio kitu rahisi. Ni kitu ambacho kinakuwa na mashauri au mafikirio kwamba je, hili neno linatokana na Mungu kweli? Kwa nini nimtoe mtoto wangu wa pekee? Hili neno hivi kweli neno hili ni sawa? Lakini Ibrahimu akasikiliza sauti ile, hata kutaka kushirikisha mtu yoyote, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mtiifu mbele za Mungu. Ibrahimu alikuwa anajua kwamba nikieleza hili kwa jirani yangu, kwa rafiki yangu, kwa mke wangu, lazima litakuwa na upinzani. Lakini tunaona matokeo ambayo yalimtokea Ibrahimu baada ya kutii neno lile. Haleluya. Ibrahimu alivyotii neno lile na akaenda kutoa ile sadaka ambayo Bwana amemwambia, ambaye ni Isaka. Basi malaika alimtokea kule akasema, yupo kondoo ambaye yuko hapo eneo ambalo ni eneo la tukio. Haleluya. Na baada ya hapo Mungu alizimimina baraka zake kwa Ibrahimu baada ya kutii, kukubaliana na ule mpango wa Mungu. Haleluya. Na akambariki baraka za kutosha. Haleluya. Alimwambia atakuwa na watoto wengi kama nyota, kama mchanga wa bahari. Haleluya. Wengi tunajua mchanga wa bahari hauhesabiki. Haleluya. Wengi tunajua nyota hazihesabiki. Haleluya. Ni nyingi, yani ni baraka za kutosha maradufu. Lakini matokeo yale yametokea kwa sababu gani? Matokeo yale ya baraka zile ambazo Ibrahimu alipata ni kwa sababu alikubali mpango wa Mungu. Haleluya. Alikubali kutii, yani alitii yale maneno ambayo Mungu amemwambia bila kuangalia mazingira ambayo yupo. Haleluya. Bila kuangalia yeye ataangaje aidha na ukoo wake, aidha na jamii yake, aidha na baba yake au mama yake au na mke wake, lakini yeye aliangalia mpango wa Mungu. Kwa sababu sio kitu chepesi. Sasa hivi mimi Emmanuel Nina mtoto mmoja tu wa pekee, ukoo unamwangalia, mimi ninamwangalia, mke wangu anaangalia, halafu liwe jambo jepesi tu mimi nijiwe, yani lije neno ambalo wengine hawawezi, haleluya, wengine hawawezi kuelewa kabisa kwamba je, huyu mtu ili neno la kwenda kumtoa sadaka mtoto wake, mbona kama anachanganyikiwa? Yaani wengine wanaona kama ninachanganyikiwa vile. Haleluya. Lakini Ibrahimu yeye hakuangalia hayo, angalia mpango wa Mungu ili utimie. Na Mungu alivyoona Ibrahimu ametii mpango ule ambao ulikuwa ni mpango mkubwa mno. Haleluya. Ulikuwa ni mpango ambao ni mgumu. Haleluya. Lakini Ibrahimu alifanya maamuzi magumu. Na maamuzi magumu yale yalileta matokeo katika maisha yake. Haleluya. Hata sisi leo wana Shalom, mpango wetu ni nini? Haleluya. Mpango wako wewe wa kuokoka ni nini? Haleluya. Mpango wako wewe wa kuja Shalom kanisani kila siku ni nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Yamkini wewe kila siku unakuja kanisani umeokoka, lakini huna mpango. Haleluya. Unakuja kanisani, unakuja hapa, lakini mpango hakuna. Ninakushauri leo uwe na mpango. Haleluya. Neno la Mungu limekujia leo kwamba uwe na mpango. Haleluya. Mpango wako wewe au mpango wangu mimi ni kuiona mbingu. Haleluya. Tusije kanisani kwa sababu ya desturi. Haleluya. Na kwenda mbinguni kuna mchakato. Sinaona mchakato wa Ibrahimu ulivyokuwa. Kwenda mbinguni kuna mchakato. Umeona? Haleluya. Mchakato wa kwenda mbinguni tunakutana na vishawishi vingi. Tunakutana na mambo mengi katika jamii tulionayo. Tunakutana na makwazo mengi, special sisi tuliookoka. Haleluya. Ukiokoka maana yake ni kwamba umetangaza vita na shetani. Haleluya. Ukiokoka maana yake ni kwamba unamitengenezea vizingiti vingi, vikwazo vingi. Lakini katika vikwazo hivyo, wewe mwana Shalom, wewe mtu wa Mungu ambaye umeokoka, kwenye vikwazo hivyo ndio ambapo kuna ushindi wako. Haleluya. Kwenye vikwazo hivyo ndio ambapo kuna ushindi wako. Kwenye vikwazo hivyo ndipo mahali ambapo kuna uzima wako. Kwenye vikwazo hivyo ndio ambapo kuna afya yako. Kwenye vikwazo hivyo ndipo ambapo kuna utajiri wako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Mwaka huu kuna kauli mbiu hapa ambayo watumishi wa Mungu waliomba wakaona watujie na kauli mbiu hii ambayo ndiyo inayotupeleka katika mafanikio yetu ya mwaka huu 2025. Bwana Yesu asifiwe. Na kauli mbiu hii hapa haitotimia kwenye maisha yako mwaka huu kama wewe hujasimama vizuri na Mungu, kama wewe huna mpango. Haleluya. Ukiwa na mpango mzuri hata katika maisha yetu ya kawaida ya mafanikio tu haya ya kawaida, kama huna mpango, haleluya, kama huna mpango mzuri ukamshirikisha Mungu vizuri na ukayaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, haleluya, hauwezi kufikia kupata majibu ya yale magumu yako ambayo unapitia kama huna mpango. Haleluya. Magumu ambayo unapitia ni yapi? Kwa mfano, kukosa afya, hayo ni magumu. Haleluya. Kukosa fedha, hayo ni magumu. Haleluya. Kukosa ada za watoto, si ndio eh? Hayo ni magumu. Haleluya. Yaani hili neno sijui watumishi wa Mungu walipata ufunuo, Ufunuo huu ambao wametuletea walistruggle kweli, bana wanaondokaga hapa wanaenda huko sijui wapi, wao wanafahamu. Wakija na mpango, ule mpango katika mwaka ule lazima utaleta matokeo. Lakini unaleta matokeo kwa watu gani? Unaleta kwa matokeo kwa watu wale wanaosimamia mipango yao. Haleluya. Wanaosimamia mipango yao katika familia zao. Katika familia kuna mipango. Haleluya. Kuna mipango aidha ya kujenga, kuna mpango aidha wa kununua kiwanja, kuna mipango mingi ambayo sisi kama wanadamu tunamwomba Mungu ile mipango yetu ikamilike. Haleluya. Sisi kama wanadamu kuna mipango mingi. Kwa vijana wana mipango mikubwa ya kupata wachumba, wana mipango mikubwa ya kujenga, wana mipango mingi. Lakini ili kauli mbiu hii hapa ilete matokeo katika maisha yako, lazima utembee na Mungu. Haleluya. Lazima utembee na Mungu. Utatembeaje na Mungu sasa? Kanisa la Shalom lina mpango. Haleluya. Lina mpango wa kutupeleka sisi kutatua magumu yetu ambayo ndio yameandikwa hapo. Haleluya. Sasa ili mpango huu utimie kwako, ni lazima usikilize wachungaji au wachungaji wetu walioko hapa mbele wanasema nini. Wanasema siku za katikati uje kanisani. Wanasema usifanye dhambi. Wanasema tuchangishe. Haleluya. Tupate fedha za kujenga gorofa. Haleluya. Tupate fedha za kununua jenereta. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe kama au toi fedha umchoyo kwa Bwana, Bwana naye atakuwa mchoyo kwako. Kwa sababu vile unavomtii Yesu, kama vile unavyomtii Mungu, kama Ibrahim alivyomtii, ndivyo ambavyo wewe katika njia zako, katika mipango yako ya kifamilia, ndivyo Mungu anavyokubariki. Haleluya. Ukitii ndivyo Bwana anavyotenda, anavyofanya makubwa katika maisha yako. Haleluya. Basi tutasoma tena watu hawa katika kitabu kile cha Danieli 3 mstari wa 10 hadi ule wa 30. Haleluya. Ningeomba katibu wangu ule katibu wa kanisa leo nitakuonea sana. Haleluya. Tuwasome hawa Meshaki, Shedraki na Abednego.
Danieli 3 mstari wa inaanza wa 3.
Mstari wa Danieli 3 mstari wa 10 hadi ule wa 30.
Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapolisikia sauti la panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadhaa wa kadhaa uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawalitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi na Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamkuitumikii Mungu wangu wala kusujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na namna zote za ngoma kuanguka na kusujudia sanamu niliyosimamisha, ni vema basi bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja ya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kusujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki, juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iwakayo, tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hawa wakafungwa, bali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao, mengine wakatupwa katika ile tanuru iwakayo, tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura ya yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katikati ya ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao ya kuwa moto ulikuwa hauna nguvu juu ya mili yao, wala nywele za vichwa vyao havikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, Na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaugeuza neno la mfalme na kujitoa mili yao ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri juu ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Haleluya.
Kisha mfalme akawafukuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Amen. Haleluya. Vijana hawa ni mfano mzuri, ni mfano mzuri kabisa wa kuigwa na vijana wa Shalom. Haleluya. Haleluya. Vijana hawa Shadraka, Meshaki na Abednego walisimamia mpango. Haleluya. Walisimama na Mungu, wakapanga mpango kwamba hapa hatuwezi kumsujudia Mungu mwingine. Sisi tuna Mungu wetu. Haleluya. Tuna Mungu wetu ambaye ameziumba mbingu na nchi, ambaye ametuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo haina haja ya kusujudia miungu mingine. Haleluya. Vijana hawa kwa kweli mimi wamenitia moyo pakubwa sana, kwa sababu ni vijana ambao hawakutetereshwa na jambo lolote. Lakini vijana wale walikuwa ni vijana ambao ni kama vijana tu wa Shalom hapa ambao wanamwamini Yesu Kristo, na ni vijana ambao walikuwa na familia zao, ni vijana ambao walikuwa wanategemewa. Haleluya. Na ni vijana ambao walizungukwa na jamii kama sisi tulivyozungukwa na jamii ambao tunayo sasa hivi. Haleluya. Na jambo ambalo walilifanya ni jambo la kishujaa, ambalo walikuwa wanaamini jambo hili litaleta matokeo mazuri, litaibadilisha jamii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walijua kabisa jambo hili ambalo tunalisimamia, ambalo ni la kimungu, ambalo ni jambo ambalo linaweza linaleta taharuki, kwa sababu swala la kukamatwa na mfalme na kuzungukwa na jamii na mkasimamia msimamo kama huo ni swala ambalo muhimu pia. Haleluya. Kwa mfano kama sasa hivi itokee kwamba watokee vijana wanne wa Shalom ambao hapa ndani kuna wazazi wao, kuna nani, kuna nani, wakamatwe na wafalme, wakamatwe na mtu mkubwa. Haleluya. Nafikiri mama yake au baba yake au mjomba yake au shangazi wake asingekubali. Haleluya. Ndugu zake, wadogo zake wote wasingekubali yule kijana aingizwe kwenye ziwa lile la moto, achomwe, aungue, afe. Lakini vijana wale walikuwa na nguvu ya ziada. Nafikiri walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu ambaye anawaongoza kusimamia mpango wao. Haleluya. Unajua unavyojazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakupa ujasiri wa kusimamia lile jambo ambalo wewe umelipanga. Unajua kabisa hili linaleta tija katika familia, linaleta tija katika ukoo, au linaleta tija katika kanisa. Adui naye huwa yumo. Haleluya. Lazima alete vishawishi. Utashawishiwa, utaambiwa moyoni mwako utaambiwa hivi ikitokea kweli nimeungua itakuwaje? Kwenye kusimamia mpango, haleluya. Ikitokea huu mpango hujakamilika itakuwaje? Na nimetumia gharama kubwa na kiasi hiki. Nimewasaliti wazazi wangu, nimesaliti ndugu zangu, Nimesaliti jamii yangu kwamba mimi siwezi kusujudia Mungu mwingine ila ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hivi ikitokea Mungu asipofanya itakuwaje? Yamkini vishawishi hivyo vilikuwa vimewapata Meshaki na Shadraki na Abednego. Hivi inakuwaje? Nafikiri hata wao wenyewe walikuwa wanakaa wanajihoji, hivi huu mpango usipokamilika sisi tukatiwa kwenye lile ziwa, na limechochewa sio kawaida, mara nyingi zaidi, ambako huwezi hata kulisogelea, yani liko mbali, huwezi kusogelea, maana ule moto ulikuwa ni moto kweli. Haleluya. Lakini vijana wale walijipa moyo, wakasimamia mpango wao. Haleluya. Wakasimamia mpango wao. Walikuwa wakikaa wanajihoji, kama vijana wa sasa hivi wanavyojihoji kwamba hivi huu mpango huu usipokamilika. Unajua vijana wakikaa wanaongea, huu mpango usipokamilika huu itakuwaje? Mbona kama tutaingia aibu? Mbona kama huu mpango usipokamilika tutakufa? Ule moto ni mkali. Wana Kiswahili chao cha ule moto usipime, ule moto sio mchezo. Haleluya. Lakini Meshaki, Shadraki na Abednego walisimama na Bwana. Na ule mpango ulileta matokeo makubwa katika jamii yao. Haleluya. Vijana si wana nguvu eh? Mpango wa Shadraki, Meshaki na Abednego ulileta matokeo makubwa sana, mpaka mfalme mwenyewe alikubali. Akasema hapana, Mungu huyu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, huyu ndio Mungu wa kuabudiwa. Haleluya. Huyu ndio Mungu wa kweli. Huyu ndio Mungu ambaye ataleta suluhisho katika jamii yetu. Huyu ndio Mungu atakayeleta suluhisho katika Shalom. Huyu ndio Mungu ambaye atasababisha mipango yetu ya Shalom itimie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua hawa watu wamenibariki. Amen. Naamini hata wewe wamekubariki. Haleluya. Walisimamia mpango. Walisimamia mpango pamoja na vishawishi vingi, pamoja na mambo mengi ambayo yamkini walikuwa wanaelezewa, pamoja na mambo mengi ambayo walikuwa wanaambiwa na wazazi wao, lakini walisimamia mpango. Haleluya. Na mpango yule ulileta suluhisho katika maisha yao. Mpango ule ulileta majawabu na maswali ambayo jamii ilikuwa inajihoji. Mpango ule ulileta suluhisho yamkini hata kwa kanisa ambalo walikuwa wanaabudu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mfano mzuri mwingine ambao nitauleta ni mfano wa wachungaji wetu hapa. Mchungaji mama na mchungaji msaidizi, mchungaji wetu Ndauka. Hawa watu walisimamia mpango. Haleluya. Huu ni mfano hai sasa. Kipindi walikuwa nasali kule kwenye ule mbuyu, walikuja na mpango. Haleluya. Amen. Na mimi mfano utauelewa vizuri kwa sababu tupo hapa tunaishi nao. Haleluya. Sema tunaishi nao. Tunaishi nao. Amen. Yamkini askofu wetu, mchungaji wetu Nywagi alikuja na mpango. Haleluya. Mpango ule ni wa kuondoka kwenye mbuyu kuja kwenye kanisa jingine dogo. Mungu akamtokea akampa mafunuo, akaja na mpango mwingine wa kujenga gorofa. Haleluya. Na mpango huu wa kujenga gorofa ulikuwa ni mpango mkubwa sana ambao hata wewe mpaka sasa hivi unajiuliza na kujihoji, imetokeaje? Na wamekutana na vikwazo na magumu na hekaheka nyingi. Kukatishwa tamaa Haiwezekani, itakuwaje? Lakini walisimama na mpango, na mpango ndio huu. Haleluya. Walisimama na ule mpango. Kuna siku moja alikuwa na mchungaji anaelezea akasema hata kwenye vikao ambapo alikuwa anakaa na wazee wa kanisa wa enzi hizo, kuna wazee walisema itawezekanaje kujenga gorofa? Ili tu bado hata madirisha bado halina. Nafikiri walisema hivyo. Ili tu bado hata madirisha halina. Swala gorofa, gorofa itajengwaje? Gorofa ngapi? Gorofa 4. Gorofa 4 sio mchezo. Yamkini hata alifikiria Tanga tu wenyewe gorofa, kanisa la gorofa hakuna hapa. Au mchungaji huyu au anaota au mpasta. Inakuwaje hii? Wachungaji hawa hayo yote hawakuangalia. Waliangalia mpango wao ni kujenga kanisa la gorofa. Pamoja na vikwazo vyote. Walijenga gorofa hili chini huku kukajaa maji. Kivikwazo hivyo. Nafikiri waliambiwa pia haiwezekani kuabudu huku chini kwa sababu muda wote pia na maji yanaweza kuwepo. Wendekao pia waliambiwa ili wapo ni kama ni shimo hilo, haiwezekani watu waka hapo. Muda wote maji yanaweza kujaa. Lakini hawakukata tamaa, walisimama na mpango wao. Amen. Amina. Mpango wa Mungu haukutimia, mpango wa Mungu si umetimia, watu wa Mungu. Haleluya. Tupo hapa tunaabudu, tunashangilia, tunarukaruka, lakini watumishi wa Mungu hao walisimama na mpango. Haleluya. Yamkini na wewe una mpango wako. Haleluya. Wewe na familia yako pale nyumbani. Amen. Una mpango, wewe na mke wako mna mpango wa kufanya jambo fulani. Lakini jambo zuri huwa shetani anapenda kutembea nalo sana. Ukiona jambo umelipanga halafu likaleta upinzani mwingi, ujue hapo kuna matokeo mazuri. Amen. Na sisi watu tuliookoka, unaweza kusema kwa nini sometimes tunafeli. Sisi huwa adui anatuwinda sana, anawinda sana mipango yetu, tofauti na wale wenzetu. Haleluya. Kwa sababu anajua sisi tutakapokuwa, mpango tunaopanga utakapokamilika, huwa yeye ndiye anayepigwa. Lazima tumgonge. Kwa hiyo na yeye anafanya juu chini mbinu nyingi sana ili kuharibu mpango. Kwa mfano, unaweza kupanga pale nyumbani kwamba wewe na mke wako mpange kwamba bwana, mwaka huu ni kula dagaa tu hapo na mchicha, hakuna kula nyama, tunataka tununue kiwanja, si ndio eh? Mwaka huu tunapunguza bajeti ya pale nyumbani. Unapanga na mke wako vizuri kabisa, tunataka tujenge. Haleluya. Unapanga na mke wako vizuri kabisa, mtakula mchicha na dagaa, mtabana matumizi kweli kweli. Baada ya wiki unashangaa adui naye analeta mpango wake. Sasa tutakula mchicha mpaka lini sasa? Sasa nyie inakuaje? Baba naye kachoka, ameshashawishiwa na adui huko. Unashangaa amekuja na kilo ya nyama. Sema, bwana mke wangu mimi nimechoka. Bwana. Mama anamwambia, sasa sisi tuna mpango wetu bwana. Kwa nini unatuletea, unaleta, unaharibu mipango? Hapana bwana, mke wangu nimeleta tu leo hivi. Ujue hapo huyo kashaingizwa kwenye, anataka haribu mpango. Kwa hiyo wewe mama inatakiwa hapo usimame, mwambie mimi sitaki ulete hiki kwa sababu hiki kinaharibu mpango. Umeona? Au mama kashachoka kula tembele, mchicha, umeona? Unashangaa unakuta nyama nyumbani. Sasa inakuwaje? Mwambia baba nimechukua pale kwenye Tulikuwa tumeweka ile hela tuliyoweka pale, nimechukua bwana, nimechoka mimi. Watoto pia wamechoka kula mavitu yasiyoeleweka. Hebu tubadilishe bwana. Unajua hapo tayari adui ameleta kwake mpango ili kuharibu mpango ambao umejiwekea wewe na mke wako, ambao utaleta matokeo mazuri makubwa, mafanikio makubwa katika familia. Haleluya. Kwa hiyo inatakiwa tuangalie na mipango yetu ambayo tunapanga na kuisimamia hata katika maisha yetu ya kawaida kule nyumbani. Huwa Mungu anasimama sana na watu ambao wana mpango. Watu ambao wanaishi holela holela tu, Mungu huwa anachukizwa nao, alafu wanajiita wameokoka. Watu tuliookoka tuna mipango bwana. Haleluya. Watu tuliookoka tuna mipango. Kwa hiyo tunatakiwa tusimamie mpango ili adui asiingie na kuharibu mipango yetu. Ukishaweka mpango ni huu, hakuna kubadilika mpaka mpango ukamilike. Omba, funga, komaa. Haleluya. Ili adui asiingize ushawishi. Haleluya. Basi tutaangalia watu ambao waliingia kwenye mikono ya Ibilisi. Haleluya. Mipango yao ikaharibiwa. Mtumishi wa Mungu utanisomea Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya miti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mwanamume naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
Haleluya. Umeona sasa hapo shetani alipokuja na mpango wake kwa Hawa, akaharibu, akashindwa kusimamia mpango wa Mungu. Haleluya. Shetani alipomtokea Hawa, Hawa alikuwa na mpango, si ndio eh? Adamu na Hawa walikuwa na mpango, si ndio eh? Waliambiwa kwamba wasiguse matunda ya mti ule wa katikati ambao ni mti ambao ni wa mema na mabaya, si ndio eh? Lakini shetani akaja na mpango wake, akamshawishi yule Hawa, wakaharibu mpango wa Mungu. Na si tunaona yaliyowatokea walivyotii ile sauti ya shetani, waliharibu mambo yote. Wakajiona wao hawafai tena, wakaanza kutafuta majani wajifunike, wafunike miili yao. Maana yake ni kwamba ukishaondoka katika mpango wa Mungu, adui akakuvamia, ukashindwa kupambana naye, ukajua kwamba huu ni adui, ukaondoka kwenye mpango wa Mungu, yatakao kutokea ni kama yaliyowatokea Adamu na Eva. Haleluya.
Walipata adhabu ambayo ilikuwa haiko kwenye maisha yao, ambao walipangiwa mpango mzuri na Mungu kabisa, na wao wakapewa mpango kwamba wasiguse matunda yale, lakini shetani akaja na vishawishi vya kuwaondoa kwenye mpango wa Mungu. Wakakutana na matokeo mabaya ambayo ni ya kuharibia maisha yao. Haleluya. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tunatakiwa tusimame na Mungu. Haleluya. Tusimame na Mungu. Mpango wa Mungu kwetu sisi ni kutufanikisha. Tufanikiwe kiuchumi, tufanikiwe kiafya, tusiugue. Lakini shetani huwa anaye halali, anakuja na mpango. Kwa hiyo inatakiwa tusimame, tusimamie mpango ili tupate matokeo mazuri. Haleluya. Tunaona hata Samsoni pia alishindwa kusimamia mpango. Delila akamzidi. Haleluya. Ambaye Delila mimi namfananisha na shetani. Haleluya. Shetani yule alikuja akaharibu mpango wa Mungu kwa Samsoni. Kitu ambacho kilimtokea Samsoni ni uharibifu. Samsoni alivyofanya dhambi ile ya kueleza siri za Mungu, alipofushwa. Kwa hiyo inatakiwa tusimame na Mungu ili shetani asilete uharibifu katika maisha yetu. Tusimamie mpango ili shetani asilete uharibifu katika maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tusimamie mpango. Haleluya. Tusimamie mpango. Na tukisimamia mpango wa Mungu, naamini Shalom itazidi kubarikiwa. Shalom tutabarikiwa. Shalom hatutakuwa watu wa kulialia. Shalom tutakuwa watu wakubwa. Shalom tutaona watoto wetu wakifanya vizuri mashuleni. Shalom tutakuwa vichwa. Haleluya. Shalom hatutakuwa mikia. Haleluya. Shalom tutakamilisha mipango yetu ya kujenga gorofa endapo tutasimamia mpango. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tusimamie mpango wa Mungu. Haleluya. Na tukisimama na Mungu, Mungu hatatuacha. Lazima Mungu atupiganie. Lazima Mungu asimame na sisi, kwa sababu Mungu, mpango wa Mungu lazima utimie. Haleluya. Na unatimia kwa yule ambaye ni wa kwake, yule ambaye anatii sheria za Mungu, yule ambaye anafuata zile sheria ambazo Bwana amezileta kwetu, kwamba njia yetu ni hii. Ukipita njia hii umeisha. Haleluya. Kwa hiyo inakuwa usimame, ukae kwenye mstari ili Mungu alete matokeo mazuri katika maisha yetu. Haleluya. Unajua wakati mwingine unaweza kufikiria, mbona siendi? Mbona sifiki? Mbona nazunguka? Mbona fulani ni hivi? Mbona nani fulani huyu ni hivi? Lakini hujui, yamkini hujui kuna mahali unafeli. Haleluya. Hujui kuna mahali unakosea. Inatakiwa ukae ujitafakari, mimi ninakwama wapi? Kwa nini Mungu mimi anipi matokeo mazuri? Haleluya. Kwa nini Mungu mimi aniletee matokeo mazuri? Na ukishaanza kujioji bila kuchukua hatua, yatakujia yale ambayo yalimjia Kaini na Abeli, ambayo yalileta shetani alileta uharibifu, alimpa mmojawapo wivu. Haleluya. Haleluya. Utaingiwa na wivu, na wivu ni dhambi, na dhambi ile itazidi kukudidimiza. Haleluya. Kwa hiyo nitakuwa usimame na Mungu, ukae kwenye mstari wa Mungu. Njia ikiambiwa njia ni hii, hata kama ile njia ambayo shetani anaweza kuletea, unapitaje huku? Mbona hii njia hii hapa hii ni ndefu hii. Pita hii hapa ya shortcut, unapita hapa unafika. Achana na hiyo njia ya shortcut, pita njia ambayo imenyooka, njia ambayo Mungu amekuelekeza, utafika na utapata matokeo katika maisha yako. Haleluya. Naomba tusimame. Na kama kila unalolipanga mipango yako haiendi vizuri na umejihoji Kila ukisogea hivi sipo, kila ukienda kule hapaendi. Pita hapa mbele, watumishi wa Mungu wataombea kile ambacho kinakufelisha, na Bwana ataleta matokeo mazuri katika mwaka huu. Kauli mbiu yetu hii itatenda kazi katika maisha yetu. Haleluya! Toka mbele, watumishi wa Mungu watakuombea. Haleluya! Waimbaji, naomba tu. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu,
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu waweza
yote, hakuna Mungu kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Alichokisema mtumishi wa Mungu ni kwamba kwenye maisha yetu tunawaza mambo mengi, tunafikiri mambo mengi ya kufanya, na mengine uliyafanyia azimio mwanzoni mwa mwaka huu kwamba Mungu, mwaka huu mpaka utakapofika mwishoni unifanikishe katika jambo hili. Ama kuna jambo ambalo umekuwa umelipangia mpango lakini halijaweza kuchomoza na kufanikiwa. Unaweza ukaona sababu za halali kwa nini huo mpango umekwama. Unaziona ni halali kwa sababu zina sura ya kibinadamu kwamba ilikuwa ni kwame kwa sababu ya hili na hili, lakini kumbe shetani ameuzuia huo mpango kwa sababu ulikuwa ukuinue umtukuze Mungu, lakini shetani ameleta sababu, na sababu zinaonekana halali lakini ni zimetokana na adui. Ndio ambacho alikuwa anaeleza mtumishi wa Mungu. Kama unalo jambo, mipango yetu sisi haiongozwi na akili zetu. Mipango yetu sisi sio kama watu ambao hawamwamini Mungu. Mipango yetu inapingwa kwa gharama yote. Shetani anaipinga, anakupinga usipige hatua, anakupinga usisogee mbele. Hicho ndio ambacho mtumishi wa Mungu Emmanuel alikuwa anasema hapa. Na kama una jambo la namna hiyo, sio tu jambo ambalo limeshaharibika, ni jambo ambalo unalo, hujaona kama lina dalili ya kuharibika, lakini ni vizuri sana ukaliweka kwenye mikono ya Mungu tangu mwanzo, kwamba Mungu, hili ninataka kuchomoza kwenye hili hapa, sitaki sababu yoyote ya kulizuia, nataka nifike. Ndicho hicho ambacho ulipata mwaliko wa kuja hapa mbele. Bwana asifiwe. Kama upo njoo. Kama upo njoo.
Wewe ni
Mungu mkuu, waweza yote. Baba na mama, baba na mama, mchungaji, wachungaji, njoeni huku mbele. Wewe ni Mungu mkuu,
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni
Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Nyinyi ambao mmekuja hapa mbele, mawazo ya mioyo yetu siku zote tunaomba kwamba yapate kibali kwa Bwana. Mipango ya maisha yetu, kwa kuwa tulimwamini Mungu, hakuna namna tunaweza tukavuka pasipo Mungu kutusimamia. Kwa kuwa Mungu ndiye ambaye hutufanikisha kwenye kila mpango.
Shetani huharibu kila mpango ili wewe uondoe heshima kwa Mungu, ili wewe uhamishe matumaini yako kwa Mungu, ukazitazama sababu zinazozuia mpango. Sisi tunachojua, kila tunachokiwaza, tunachokipanga, tunakiweka kwa Mungu ili yoyote anayewaza kinyume akutane na Mungu, asikutane na sisi. Mpango ulio nao una makusudi ama una nia ya kukufanikisha. Adui kwa namna yoyote hana mamlaka ya kuweka kikwazo mahali popote. Na kwa sababu hiyo, naomba tufuatane kwenye maombi haya. Mungu Baba wa mbingu na nchi,
Mungu Baba wa mbingu na nchi,
mtoto wako ninasimama mbele zako.
mtoto wako ninasimama mbele zako.
Ni wewe uliagiza katika neno lako
Ni wewe uliagiza katika neno lako,
nilete haja zangu zote kwako.
lete haja zangu zote kwako,
Mipango ya moyo wangu kwa ajili ya maisha yangu ikathibitike mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
mipango ya moyo wangu ajili ya maisha yangu ikathibitike mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Kila ambalo nimelipanga kwa mawazo ya moyo wangu na kwa mipango ya familia,
Kila ambalo nimelipanga kwa mawazo ya moyo wangu na kwa mipango ya familia,
ninapokea kutoka kwako
ninapokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Yote ambayo nimeyapanga, ambayo shetani ameyaona, ameyasikia na amepanga mpango tangu sasa,
Yote ambayo nimeapa, ambayo shetani ameyaona, ameyasikia, amepanga mpango tangu sasa,
na amewapanga watu mbele yangu
na amewapanga watu mbele yangu
ambao wanakusudia kuzuia,
ambao wamekusudia kuzuia,
ambao wanakusudia kubomoa
ambao wanakusudia kubomoa
njia zangu zisionekane sawia, katika jina la Yesu Kristo.
njia zangu zisionekane sawia, katika jina la Yesu Kristo.
Mbele ya madhabahu yako Bwana Yesu, ninakabidhi mawazo yangu, ninakabidhi mipango yangu katika jina la Yesu Kristo.
Mbele ya madhabahu yako Bwana Yesu, ninakabidhi mawazo yangu, ninakabidhi mipango yangu katika jina la Yesu Kristo.
Maadui zangu wote ambao wamekaa vikao na kuanza kuzuia hatua za miguu yangu, katika jina la Yesu Kristo, ninawatangazia mchana wa leo, Bwana anayenishindia, Bwana anayenipigania, atanivusha katika njia zangu, ataniondosha kwenye vikwazo vyao katika jina la Yesu Kristo.
Maadui zangu wote ambao wamekaa vikao na kuanza kuzuia hatua za miguu yangu, katika jina la Yesu Kristo, ninawatangazia mchana wa leo, Bwana anayenishinda, Bwana anayenipigania, atanivusha zangu, ataniondosha kwenye vikwazo vyao katika jina la Yesu Kristo.
Ninatangaza kwa kinywa changu kila kikwazo kilichowekwa mbele yangu, kila mtu aliyesimamishwa mbele yangu kwa ajili ya kuzuia mawazo ya moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo, majeshi ya Bwana
Ninatangaza kwa kinywa changu kila kikwazo kilichowekwa mbele yangu, kila mtu aliyesimamishwa mbele yangu kwa ajili ya kuzuia mawazo ya moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo, majeshi ya Bwana, majeshi ya Bwana yanakwenda kupigana nao.
kuwaondosha katika jina la Yesu.
Yanakwenda kuwaondosha katika jina la Yesu.
Majeshi ya Bwana yanawapangua tangu mchana wa leo
Majeshi ya Bwana.
Kwa mchana
katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya ukuta ulioinuliwa mbele yangu ninaubomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaubomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kikwazo kilichoinuliwa mahali popote katika njia yangu ninakibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
pote katika njia
Kila neno lililotamkwa ya kwamba sitafanikiwa, ya kwamba sitavuka, ninalifuta hilo neno kwa damu ya Yesu Kristo. Ninayafuta hayo matamko kwa damu ya Yesu Kristo. Bali neno la Bwana na ahadi za Bwana za kunitangulia na kunishika kwa mkono wake wa kuume zinasimama pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninageuza laana zao kuwa maneno ya baraka. Ninageuza vikwazo vyao kuwa njia yenye nuru ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana, utanishika kwa mkono wako hata wakati nitakapoonyesha kuchoka, wewe tia nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana Yesu. Mungu wetu ni mwema, naye atakutetea. Ubarikiwe na Bwana.
Lakini hujaokoka au huna hakika kama umeokoka. Na naomba kuja. Yuko mtu wa kuokoka humu ndani. Naomba usijizuie, uje hapa. Neema ya Mungu ipo kwa ajili yako leo. Wewe hujaokoka, una hakika hujaokoka. Nafasi hii nikualike. Naomba usinyamaze, kwa sababu ni saa yako ya kuokoka, ni saa ya kuokoka, ya wokovu wako wewe. Ni saa ya wokovu iliyokubalika. Bado ni nafasi ya dakika moja mbili kuendelea kukualika. Usinyamaze. Inuka pale ulipo, njoo tukuingize katika neema ya Mungu. Pokea wokovu. Tumpe Bwana makofi ya shukrani.